We go to Migori County, where traders in Migori County have expressed fear of disease outbreak following an acute water shortage in the area. The taps have been dry for the last 3 months. The traders say they are now forced to use water from River Migori, which is not clean. Millicent Odira, the chairlady of the fishmongers at the Migori Marindi market, said they have no access to clean water, thus they have to depend on the polluted water from the river.
Tuko na shida sana sana kwa sana sana maji. Hatuna maji ya kuosha samaki. Tunatumia tu maji ya Migori na hiyo maji ni mbaya sana sahi.
Sasa tunaomba serikali, hapa ni chafu, watu pia anaenda haja kubwa, haja ndogo. Sasa ni chafu, vitu pia uchafu pia wanamwaga tu hapo. Sasa tunaomba serikali wakukubali, wakuje waone hapa, watengeneze, wakuwe safi.
Takataka zote ambazo zinatoka kwa soko zinamwagwa hapo kwa mto. Kwa sababu hatuna choo pia, watu wanaenda haja ndogo, haja kubwa hapo karibu na maji. Kwa hivyo tunahofia kupatwa na ugonjwa wa kipindupindu, hata maradhi mengine tofauti tofauti yanayoletwa na shida ya maji.
We hope that those concerned will definitely go and help people in Migori County. Now, a section of Gikomba traders in Nairobi are crying foul over an impending demolition of their structures to pave way for a road reserve. They say they have been operating in the area for over 2